Mungu Baba mtakatifu sana, sote tunaomba. Mimi nimesimama kwa niaba ya wenzangu wengi kupaza sauti, lakini mioyo yetu imeungana kukulilia wewe kwa ajili ya nchi yetu. Umelipendelea taifa letu la Tanzania katika historia ya Afrika, kwamba limeongoza jitihada za ukombozi wa Afrika. Umelinda mipaka yetu ya nchi, imeendelea kuwa salama kwa zaidi ya miaka 60. Tumekuwa washindi hata ilipotokea vita. Umetupatia viongozi wenye busara na hekima tangu muasisi wa taifa letu, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu hayati Karume na wengine. Wamejenga nchi yetu katika umoja, mshikamano na undugu ambao haujawahi haribika tangu kuasisiwa kwake. Sisi ni vijana tulio wengi, tumezaliwa tumeikuta nchi ikiwa na amani na mshikamano. Tuna wajibu wa kuendeleza tunu hii muhimu. Tunafahamu kwamba bila sisi kusimama kama watumishi wa Mungu, viongozi wetu hawa hawawezi peke yao. Tufanye kuwa kiungo muhimu cha taifa na serikali ulioiridhia. Tunaiunga mkono kwa sababu imeandikwa, ni wewe umeiweka. Hatutateteleka juu ya jambo hili. Tunakusihi usikie maombi yetu. Ibariki nchi yetu ya Tanzania. Mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Umemjalia vipawa vingi vya ajabu. Ameliunganisha taifa letu katika umoja, amani na furaha. Amekuwa mlezi wa taifa, ameonyesha uzalendo ule wa mwisho kabisa alionao mtu uliyemchagua. Tunafahamu kura yako wewe ndio iliyomweka madarakani kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa anakwenda mbele za wananchi wa taifa hili zuri la Tanzania. Tunamwombea kibali. Umempa nguvu za ajabu kama Debora. Umempa hekima mfano wa wafalme waliopita kina Suleiman. Amelifanya taifa letu kutambulika tena kwa sura mpya ya furaha na amani. Umempa ujasiri na uzalendo wa kutekeleza miradi yote mikubwa ya nchi yetu. Nchi yetu imestawi. Hapa tulipo tupo karibu sana na reli ya kisasa, mahali ambapo treni mpya inapita iliyogharimu matrilioni ya fedha. Umempa usimamizi na leo tunaona baraka hizi kwenye taifa letu. Mpe kibali tena, mpe neema tena, mpe ulinzi tena, mpe nguvu ya kutimiza ndoto yake ulioiweka ndani yake kwa ajili ya taifa letu. Mjalie ujasiri asivunjike moyo. Sisi tunamwombea, tunaamini umekubali maombi yetu. Wabariki wasaidizi wake wote, wape nguvu na uwezo wa kusimamia majukumu yao, kumsaidia kwa haki na kwa uaminifu. Ulimwambia Musa, roho yako nitaiweka juu ya wasaidizi wako ili wasikusaliti. Ninaomba roho ya mama rais wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, ulioiweka juu yake iende juu ya wasaidizi wake pia, ili waitafsiri vema ndoto alionayo kwa ajili ya taifa letu.
Bwana, wewe ni Mungu. Tunaomba ufungue mlango wa yeye kustawi na kufanikiwa zaidi kupitia wasaidizi wake. Tunaombea chama cha CCM ambacho umekipa dhamana kubwa ya kuongoza nchi yetu tangu uhuru. Wajalie wasijisahau, wakadhani ni uwezo wao na nguvu zao na ujanja wao, wasije wakapotoka wakalipeleka taifa letu kwenye hatari. Wakumbushe kwamba ni wewe umewachagua na umeridhia waongoze taifa, maana hakuna anayepewa nafasi ya kuongoza taifa kama hajapata kibali kwako. Waambie ni wewe umewachagua, watie nguvu ili waweze kutimiza malengo uliyokusudia wanapokuwa viongozi. Mbariki katibu wetu mkuu ambaye amekuja kwa niaba ya chama hapa na serikali. Umpe nguvu na neema, upako atakaochukua hapa ukaambukize watu wote. Amekuwa ni mtu mwenye upendo na unyenyekevu na uzalendo na uaminifu mkubwa. Mjalie neema ya kutimiza utumishi uliompa katika jina la Yesu Kristo. Tanzania imebarikiwa. Amen.